Jeshi la polisi mkoani Singida limesema chanzo cha ajali ya basi la Ally's lililokuwa likitoka Dar es Salaam kwenda jijini Mwanza na kusababisha vifo vya watu 13 baada ya kugonga kichwa cha treni katika makutano ya reli ya barabara wilayani Manyoni ni mwendokasi wa dereva wa basi hilo. Ikumbukwe taarifa iliyotoka karibuni ilikuwa inahusisha vifo vya watu 13 katika ajali ya basi la Ally's ambalo limegonga treni. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, ilisema watu 13 wamefariki dunia huku 32 wakijeruhiwa baada ya basi la kampuni ya Ally's Star lililokuwa likitoka jijini Dar es Salaam kwenda Mwanza kugonga treni ya mizigo katika makutano ya barabara na reli maeneo ya Manyoni mkoani Singida. Sasa kwa mujibu wa chanzo vinasema kwamba katika ajali hiyo kumekuwa na idadi tofauti ya majeruhi kutoka vyanzo vitatu tofauti, ambapo mganga mkuu wa wilaya ya Manyoni ametaja idadi ya majeruhi 32, jeshi la polisi limesema wapo 34, huku shirika la reli Tanzania TRC likitangaza majeruhi ni 25. Akizungumza leo Jumatano Novemba 29 mwaka 2023, kamanda wa polisi mkoa wa Singida Stella Mutabihirwa amesema kichwa cha treni kiliacha njia yake na kwenda pembeni mwa reli. Kamanda Mutabihirwa amewataka madereva wote wa vyombo vya moto kufuata sheria za usalama barabarani zinazowaongoza ili kuepuka ajali zinazoweza kuepukika. Na kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkuu wa kitengo cha uhusiano cha TRC Jamila Mbaruku, basi hilo liligonga kichwa cha treni chenye namba V9519006 kilichokuwa kinatokea stesheni ya Agondi kuelekea Manyoni. Amesema ajali hiyo imesababisha pia vifo vya watu 13, kati yao wanawake wakiwa 6 na wanaume 7 na kujeruhi 25 ambao ni wanawake ni 7 na wanaume 18. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba amesema hakuna majeruhi yoyote aliyesalia ndani ya basi hilo baada ya kuliinua. Awali mganga mkuu wa hospitali ya wilaya Manyoni Dr. Furaha Mwakafwila amesema amepokea miili ya watu 13 na majeruhi 32. Taarifa iko hivyo na wengi walikuwa wanajiuliza kuhusiana na jinsi ambavyo chanzo kimetokea, ajali ya basi na treni ilikuwaje. Mamlaka imeweza kusema kwa namna hiyo kwamba jeshi la polisi mkoani Singida limethibitisha chanzo cha ajali ya basi la Ally's lililokuwa likitoka Dar es Salaam kwenda jijini Mwanza na kusababisha vifo hivyo baada ya kugonga kichwa cha treni katika makutano ya barabara ya reli wilayani Manyoni ni mwendo kasi wa dereva wa basi hilo. Una maoni gani hasa kupitia mwisho huu wa mwaka, mwishoni mwa mwaka watu mbalimbali wanasema kwamba ajali zinakuwa zinatokea nyingi. Je, ni kweli ni kutokana na kuelekea mwisho wa mwaka au ni uzembe wa madereva inakuwa ni chanzo tu? Tuambie, alafu kisha tuachie maoni yako, na pia usiache kutufuatilia kwenye vyanzo vyetu mbalimbali vya habari. Asante na kwaheri.